Mwandishi wetu wa habari kutoka mkoani Kagera, Nicolaus Mac Ngaiza, amefariki dunia kwa ajali ya gari iliyotokea usiku wa kuamkia leo akiwa ametoka kutekeleza majukumu ya kikazi mkoani humo. Tumezungumza na mkuu wa wilaya ya Muleba, Toba Ngwila, ambaye alifika eneo la tukio. Amesema kuwa ajali hiyo ilitokea majira ya saa 4 usiku baada ya lori lililokuwa likiovertake barabarani kukutana uso kwa uso na gari aliyokuwa marehemu Nicolaus Mac Ngaiza. Aidha, Ngwila amesema kuwa majeruhi wengine wanaendelea vizuri kutokana na matibabu ambayo wanapatiwa. Taarifa zaidi juu ya ajali hiyo tutaendelea kukuletea kadri tutakavyoendelea kuzipata. Ngaiza atakumbukwa kwa uchapakazi wake, kujituma na kufanya kazi na wakazi wa Kagera pamoja na maeneo mengine ya karibu.
Ajali ilitokea muda wa saa 4:15 usiku. Bwana Nicholas Martin Ngaiza na wanahabari wenzake Benson Eustace Jacobo, mwandishi wa Cloud, na mwanasheria wa shirika la Muhola Teresia Bujiku ambaye alikuwa ndio dereva wa gari, walitoka Biharamulo kwenye fainali ya kombe la mbunge, kwa maana walikuwa kikazi. Sasa baada ya kufika eneo la kijiji cha Bwanderi, kata ya Magata, wilaya ya Muleba, huo muda wa saa 4:15 lori kubwa lilikuwa lina overtake kwenye mlima. Sasa bahati mbaya sana walikutana uso kwa uso na gari ambayo walikuwa wamepanda kina Nicholas Martin Ngaiza, na kwa bahati mbaya Nicholas Martin Ngaiza kwa ajali hiyo alipoteza maisha pale pale.
Vipi kuhusu hali za wenzake wengine aliokuwa nao?
Hali za wenzake, Teresia Bujiku huyu mwanasheria wa Muhola, yeye hali yake ilikuwa sio nzuri sana, lakini aliwaishwa akafanyiwa matibabu, kwa sasa anaendelea vizuri. Huyu Benson Eustace Jacobo huyu alikuwa na hali nzuri, sababu hakuwa na jeraha yoyote, maumivu ya ndani kidogo. Naye ameendelea kupata uchunguzi mpaka hii asubuhi, hao wawili wote wanaendelea vizuri. Na mwili wa bwana Nicholas Martin Ngaiza usiku ule ule tuliupeleka kwenye hospitali ya government ile ya Bukoba kwa ajili ya kuhifadhi na maandalizi ya maziko.
Na majeruhi wao wamepelekwa hospitali gani?
Majeruhi Teresia Bujiku alifanyiwa matibabu hapa kwenye kituo cha afya cha Kaigara, kwa maana kushonwa nyuzi, kwa sababu walikuwa wamejeruhiwa sehemu za kichwa. Lakini baadaye tunaangalia namna ya kupeleka mjini, lakini bado hali yake ni nzuri sana.
Wewe unamwongeleaje Nicholas Mac Ngaiza pengine kama umewahi kufanya naye kazi yoyote?
Nicholas ni mwanahabari mzuri sana, ni nguli kwa kweli, nimeshirikiana naye vizuri, nimefanya naye kazi vizuri kwa muda wa miezi 2 hii. Amenipa ushirikiano mzuri sana kwenye kazi ya habari, na habari nyingi mmezirusha hapo za kwangu kutoka Muleba ni shauri ya Nicholas Martin Ngaiza. Ni mtu mwema sana, ni mchapakazi, ni mwadilifu, anapenda kazi, hata mpaka mauti mpaka alikuwa ametoka kazini, pamoja na kwamba ni Jumapili, wengine wanapenda ku.